Na mtazamaji, wakati dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya mikoko Jumamosi hii, mikoko imetajwa kuwa hatarini.
Maji ya bahari, mtazamaji, yanazidi kuongezeka na maendeleo holela holela vilevile pamoja na joto baharini vinachangia uharibifu mmoja ya ngome asili zilizo imara za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini katika kaunti ya Kilifi, jeshi la wanawake linainuka kupambana, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Fatma Bugu.
Katika eneo la Takaungu, kaunti ya Kilifi, Zulea Abdalla na mumewe Taufik Abdalla wanapita kwenye tope wakiwa wamebeba miche ya mikoko. Kile kilichoanza kama njia ya kujikimu baada ya kukosa ajira, sasa kimekuwa dhamira ya kulinda fukwe zao dhidi ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nimeamua kujoin kwa sababu niko idle, inanisaidia sana. Kila mwezi naweza pata kama 6000, 7000, 8000.
Wawili hao sasa ni sehemu ya harakati inayokuwa haraka ya wanawake wanaorejesha misitu ya mikoko iliyoharibika kwenye fukwe za Kilifi. Kwa miaka mingi wanawake hawa wamekuwa wakijishughulisha na kazi za jikoni na malezi ya nyumbani, na licha ya kuwa bado wanaendelea na kazi hizo, hivi sasa wamekuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira.
Tumefundishwa jinsi ya kuweka zile tree nursery, zile propagules zote na kuzipanda na kuziweka vile inavyotakikana. So imetusaidia sana kwa sababu wengine walikuwa hawana vipato.
Kiingia kwa mama huwa bila shaka utaipata kwa nyumba.
Hiyo 12,000 ndio inanisaidia kulipa school fees.
Wanasayansi walionya kuwa mfumo wa mikoko unazidi kutoweka kwa kasi kufuatia kuongezeka kwa maji ya bahari, joto la bahari na ujenzi holela. Miji kama Kilifi na Mombasa iko hatarini kukumbwa na mafuriko ya mara kwa mara na kupotea kwa viumbe vya baharini.
It protects the shoreline. And I think from the cyclones that we experienced before, you'll find that those areas that we have mangroves, there was less impact as compared to the others.
Huko Takaungu juhudi zimekuwepo, lakini
Kwa sababu mwananchi alikuwa hahusishwi, then mwananchi alikuwa haoni umuhimu wa uhifadhi wa msitu. Lakini ile sheria mpya ambayo ilikuja iliingia, iliona umuhimu wa kuhakikisha kwamba mwananchi anahusishwa.
kazi ya kupanda mikoko si rahisi. Wanawake hukumbana na nyoka, nyuki na tope zito.
Hata mimi nilikuwa na injury hapo tayari, yani huko ni mashaza na miba.
Baharini ujue pia kuna mahali kuna teleza, umebeba miche kwenye kichwa na kuanguka chini, unaanguka na miche 50.
Kupitia msaada kutoka Plan International, wanawake wanapata mafunzo kuhusu utunzaji wa mikoko, vikundi vya kuweka na kukopa na haki za mazingira.
Walimu ambao wanafundisha ni wale ambao wanatoka kwa hizo vikundi. Ukitumia wale ambao wanatoka kwa community, wanakuwa na very positive response.
Viongozi wa jamii wanasema hata mimba za mapema na migogoro ya nyumbani imepungua, huku wanawake wakipata nafasi ya kujitambua na kuongoza.
Na tungependa yani tupate wafadhili wengi zaidi, kwa sababu miche ndani ya Takaungu tumeamua, yani si ati ni kitu ya mtu mmoja tena.
Fatma Bugu, NTV, kutoka Takaungu, kaunti ya Kilifi.